Peter Mwangi ni jina maarufu sana katika mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia kwa ueledi wake wa kutengeza viatu vya aina tofauti na haswa mabuti. Ni kipaji kilichopelekea waziri wa viwanda Peter Munya kuzuru duka lake mwezi Mei na kuagiza maafisa katika wizara yake kutoa usaidizi kwa Mwangi. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge ana mengi zaidi kwenye makala ya Akili Mali.
Eneo la wafanyikazi wa jua kali Nyahururu. Viatu hivi vimepangwa nje ya duka la Peter Mwangi. Mkewe anapanga kwa ustadi kwa wote kutazama. Upande wa ndani, Mwangi yuko katika pilkapilka za kutengeza kiatu aina ya buti anacholenga hivi sasa. Hapa wakikata ngozi na kuunganisha na turubai kwa kutumia cherehani, alama yao ya kazi isikose mahala pake. Kisha kipande cha godoro kinawekwa ndani kuhakikisha kiatu kina joto la kutosha kabla ya kubandika soli na kuipa muda wa kukauka, mwisho wake likiwa ni buti la kipekee.
Hii kazi nijifunzia tu hapa Nyahururu kwa mtu, lakini nimeendelea kupata ujuzi zaidi kwa sababu ni kama talanta. So hata baada ya kufundishwa ujuzi mwingi nimeongeza tu, nimejiongeza mimi mwenyewe.
Mwangi alianza kazi hii kama fundi wa viatu miaka 5 iliyopita. Anasema alianza kutengeza viatu hivi baada ya kutengeza kimoja na kuona kuwa kazi yake iliwafurahisha wengi.
Naona serikali ya kaunti ikinisaidia, haswa askari wa kaunti ni wengi hapa Laikipia, na pia hata serikali kuu ikiniunga mkono, naweza hata kuanza kutengenezea askari kama askari wa jela, askari wetu wa administration.
Ziara ya waziri wa viwanda Peter Munya mwezi Mei ikimpa motisha wa kuimarisha ubunifu wake,
Kiridi nataka waje wasaidie huyu. Hii kiatu unaona ni nzuri sana, inahitaji tu finishing nzuri ndio iweze kuingia kwa supermarket yeyote kwa dunia.
akiwa amemwajiri fundi mmoja na kuwapa wanafunzi wawili nafasi ya kupata mafunzo ya ziada katika duka lake. Mwangi anataraji kuwa Wakenya wataunga mkono ubunifu unaolenga kupunguza bei ya viatu na kuwapiga jeki mafundi wa humu nchini.
Niko na maono ya kwamba naweza pia kufundisha vijana wengi ambao wanasema hakuna kazi. Naweza kufundisha vijana hata zaidi ya 20.
Naweza waambia wamama wenzangu, siku hizi sio kama zamani. Zamani wamama walichagua kazi, lakini siku hizi kazi yoyote ambayo inakupatia lishe, inakufaidi kimaisha, ni vyema kushikilia.
Changamoto yake ikisalia ukosefu wa fedha za kumwezesha kupanua biashara hii na kuajiri vijana zaidi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.